Zote mnaona hii ni uchafu, yote ni uchafu. Hizi ni fake zote. Na sisi kama Shabana hatukubali hizi maneno. Tunakubali tu kitu original kama hii. Red yetu inakaa hivi. Hivyo ndio red yetu inakaa. White inakaa kama hii. Hii ndio rangi yetu ya white. Jersey original. Nunua kitu legit, look iko smart. Tuingie stadium tukiwa watu wa Shabana. Hatutaki uchafu. Hii madodo yote hapa tunachoma leo hii ni fake. Sisi kama Shabana tunajua original jerseys. Hatupendi mchezo. Tukutane ile siku ya mechi, vaa original. Vaa kitu original. Hii mambo ya fake hatutaki. Tafadhali.
Thank you.
Kindly.
Na ukienda kununua jezi, tafadhali, kama hujui mahali jezi inauzwa, tafuta chairman wako, mwambie akutafutie jezi original, usaidike nao. In fact, ukinunua jezi fake hii town ukija nao stadium, leo ilikuwa warning, leo ni kuchoma. Next time ukikuja tunakufunga na tunachoma nguo. So nawaomba sana msinunue nguo jezi fake.
Usiende Usiende Kamiti juu
Nunua jezi original. Mtu huwezi kama unanunua.
Hili suala nyeti la jezi ya Shabana, wa mashabiki kufuliwa, unajua imekuwa ni shida sana, na mimi nilikuwa naambia management, nyinyi tuliwapatia wale watu ambao wanauza hizi jezi fake, eh? Kuna mtu mmoja alikuwa anauza hizi jezi na nilipeana namba yake ya simu na namba ya Safaricom. So it is about the management ya team kufuata huyu mtu wajue ako wapi na ako Nairobi, wamshike. Ile kitendo walifanya ya kufua mashabiki jezi, ndio tunajua kununua jezi gushi ni makosa, lakini walifanya pia makosa ya kufua mashabiki jezi kwa minajili ya kuwa walinunua jezi gushi, na hii ni sababu ya management haijafanya juhudi ya kufanya hiyo jezi ipatikane kwa bei nafuu kwa mashabiki kila pahali. Zile jezi wanauza as low as 500, hizo gushi, na zile jezi original ya team wanauza from 1500. So the best thing ni kwamba management wangeangalia, wajue kuna wale watu ambao low class, hata wakiona wakilipisha uwanja, wale watu ingia kwa uwanja wengi ni watu gani? Ni wale wa chini ambao wanalipa 200. VIP ya kwa wengi. The 200 fans class ya hiyo 200, at least hizo jezi wangeuziwa hata 1000, it was the best price. Unajua, as long as tuna fight quality, lazima pia ufanye availability. Hizi jezi mingi hazipatikani site mingi, unapata ni Kisii, Nairobi, na ni eneo moja moja. So like Nakuru tumejaribu kuomba hizo jezi, inakuwa ni very difficult. We have a lot of fans hapa wanataka hizo jezi, lakini inakuwa ni ngumu management kuleta hizo jezi. Kulikuwa na haja gani ya kufungua branches kama hawezi peana hizo jezi kwa branches? Kwa sababu hizi branches zilikuwa legally recognized, zililipa pesa zikapewa certificate. Wangetumia machairman wa branches wapate hizo jezi na at least wakuje na a good figure, at least ikuwe 1000. Unaona jezi za hizi za club za majuu zinauzwa from 1000, original jerseys. So kama walikuwa wanataka to promote team, kuuza affordable price which is 1000, ndio muuze jezi mingi na mulete zingine. So you are selling 2000, 1500, haziendi. Watu wameona there is a loophole ya jezi ya Shabana, wameona inapendwa, timu inapendwa, wameenda wakatengeneza jezi gushi, wameleta. Sasa ile wameleta, alafu nyinyi mnaenda kufua mashabiki, mnawacha mtu anakuja amevaa jezi anarudi nyumbani bila jezi. Makosa. Otherwise I expected nyinyi mkiona mtu amevaa hiyo nguo, basi mfue na mpatie original kwa sababu alinunua. Ama the best medicine then ingekuwa ni chukueni huyo mtu, hiyo fans, mungewatumia hao mafans mmeona wako na hizo nguo gushi, wawaonyeshe zinauzwa wapi, msifuate huko, mungezipata. Otherwise you mess and you need to apologize to fans.
Juu hata ukiangalia siku hizi hata kuna fans anachukua t-shirt yoyote ya red ana brand Shabana na anavaa. Mbona hawa hamwatoi? Na utaona utasema ni makosa. Na wanafanya hivyo because they are not available. The price is not friendly. So nauliza chairman Neverton, kindly angalia maneno ya pricing. Hata kama tunaangalia pia quality, angalia pricing. Let it be available so that it is something of good quality and it be available. Rudisha hata price, eh? Subsidize hiyo price kwanza kwa wale mashabiki ambao wameregister, mngekuwa at least mnawatolea hiyo price, ikuwe ni price kidogo ile ambao wanaweza afford. At least kama you are a registered fan from a recognized branch, you buy that 1000. So mmefanya mashabiki wamekosa mpaka wameanza kuenda kwa zile gushi. Kwa hivyo management, you need to apologize kwa ile kitendo ilifanyika pale Gusii. After you have apologized, tafuteni wale watu ambao wanauza hizi jezi gushi, shikaneni na wale mashabiki wako wamevaa hizo nguo, waulize origin ni wapi. Shabiki hajaenda kutengeneza hiyo nguo China. Shabiki amevaa kitu iko on market. Mimi mwenyewe niliwapatia, nipea secretary namba na mtu ambaye anauza hizo nguo gushi. What efforts have you made? Kwa hivyo mmekosea mashabiki, waombe msamaha na going forward, fanya jezi ikuwe affordable na ikuwe available in every branch. Pea ma branch chairman hizo majezi wauze. Hamwezi wa trust na pesa kidogo na wa register branch with a lot of money. So think about that one. Thank you very much.